Mchungaji, tuna kazi ya kujibu kwa Mungu. Yaani wewe ndio mchungaji na mimi ni mchungaji mwenzako. Kanisa limefikia hatua hiyo na wewe upo tu unapiga makofi unasema Bwana ni mwema. Subiri mlangoni siku ya hukumu, takiona cha moto mchungaji. Takiona cha moto. Na wazee wa kanisa jiandaeni kutandikwa na Yesu. Sio vichekesho. Mungu ana hasira. Yaani wewe mchungaji na baraza lako, watu cha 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 wamesharudi mitaani, halafu bado unakula na sadaka zao. Utaponaje wewe? Mbona ni kifo tu mama mchungaji. Sasa mnisikilize, tukitaka kufundisha uamsho lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo mimi nitakwambia ukweli bila kujali cheo chako. The first condition is to be authentic to ourselves. Ni lazima tuambiane ukweli. Kama hatuko tayari kuambiana ukweli, tufute agenda ya uamsho, kila mmoja akamkie nyumbani kwake. We must be true to ourselves. Kuna kuambiana uongo, kwani hiyo ni mchezo? Sasa mimi ndio mchungaji, halafu watu hawaombi, nitapitaje kwa Mungu sasa? Nitasimamaje kwa Mungu sasa? Naitisha maombi, wanakuja 6 na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwe watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Si fisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle. Be authentic to yourself. Kwani ni uongo sasa? Sasa kujiachia sasa. Niwe mshirika tu nikafanya kazi nyingine. Niwaambia wenzenu pale majumba 6. Niwaambia mtu anapokuja hapo uwe tayari kwenda mbinguni. Hauko tayari, ondoka tu. Kwanza hujawahi kutuma hata maombi ya kuja hapa, wala mimi sijakutumia maombi uje. Ulikuja mwenyewe, umepigwa na shetani ukaja mwenyewe. Sasa kama inakushinda toka, usinipe kazi nyingine ya kijinga kijinga ya kuwa nauliza kwa nini hujaja ibada. Toka. Usinisumbue mjinga mkubwa. Nisumbua vipi? Tusumbuane kwani huko kwani huko eh? Si alikuja mwenyewe? Kwani nilikuita? Hata leo ndio nataka mimi nikupigie magoti nikusihi uje usali, sijui uimbe kwaya, nilikuleta mimi. Vimekushinda, toka haraka, usisumbue na wengine. Toka. Unakaa kufanya nini huku ndani? Lazima hao washirika tuwaambie ukweli. Kama wanasambaa, acha wasambae. Acha wasambae. Ambie ukweli, anayesambaa asambae. Kwani nilikuita? Toka hapa. Sijawahi kukuita. Mimi nimepiga kelele, kuna hukumu, kuna moto wa milele. Ukaisikia sauti ukasema he, na mimi nikimbie. Hala baada ya kuja tena unataka nianze unisumbue? Usinisumbue, mimi ni mpiga kelele, ni mbwa mlinzi. Yesu akawaambia Israeli wachungaji, uwe kama mbwa mlinzi, piga kelele kwa ajili ya tatizo. Sasa anayekimbia tatizo atakuwa salama, anayebaki pale akiliwa mlinzi sio kosa lake, mbwa sio kosa lake. Amemaliza kupiga kelele. Fundisho, fundisho liko wapi? Fundisho.